Mbona usiku hivi? Kuna usalama?
Kumisi.
Mbona saa hizi sasa? Alafu unalia. Nani amekuliza? Huyo mwenye ujasiri wa kutoa machozi yako ni nani? Mwenye nafasi ya kujiona yeye shujaa ni nani? Ah, binadamu hawana huruma eh?
Nakumisi tu.
Sawa. Karibu.
Alex, inawezekana kwangu wewe ukawa sio chaguo, lakini wewe ndo mwanaume pekee unayenipenda.
Ah, asante. Nalijua hilo. Lakini hupaswi kuniomba samahani. Kiukweli ilibidi mimi ndo nikugongee mlango na sio wewe unigongee, kwa kuwa wewe ndio mama mwenye nyumba. Karibu. Amekujibu?
Hajajibu.
Basi tuwe tukalale, maana muda umekwenda na nje kuna baridi kali. Sawa?
Kumbe umeshaamka. Kama hujaniamsha.
Sijataka kukusumbua. Kwa hiyo wewe pumzika, natoka.
Sasa kusindikiza.
Sasa upumzike.
Nakusindikiza tu.
Sawa. Basi unajua kile kitabu chako jana bwana nilikisoma, nimekipenda mno. Ndio maana unaking'ang'ania ng'ang'ania.
Alafu baby, naomba uniwekee ya kuzuia maji. Yaani maji mvua ikiwa inanyesha inapiga hadi ndani. Alafu na humu ujazejeze angalau maboksi nini. Unajua watu wakiwa wanapita na angalia angalia ndani.
Sasa sikia. Nitaweka maboksi au nitapiga bati. Wewe unasema?
Vyovyote tu nakuja. Lakini humu ajaze sana kwa sababu watu wengine wakipita na angalia angalia, yani unakuta kunaonekana angalau afike fike humu.
Kwanza una hofu nini?
Sio hivyo, hamna.
Ah? Na jambo lako yani ile imetimia.
Yeah. Unajua chochote kinachotokea katika hii dunia, Mungu ndiye mpangaji. Na Mungu akipanga hiki kiwe, lazima kiwe. Lazima. Bana. Lete habari. Yuko wapi huyu?
Ah, dogo katoka, kuna sema ameenda.
Mikaga huyo. Oh jamani, pesa sijui nini. Vijana wanapata kazi alafu anaenda kulala nyumbani. Basi inawezekana hapo kaenda kulala. Kaenda kulala huyo.
Ila unajua nikimwangalia yule mwanamke na nikikuangalia wewe hamuendani kabisa. Mimi ningekushauri uachane naye.
Ni sawa vile ambavyo wewe unaona iko sawa. Siwezi kubisha. Lakini mimi nampenda. Na sababu ya kuwa naye ndio hiyo tu. Na siwezi kumwacha kwa sababu bado nampenda. Na laiti kama nitafanya hivyo, bado nitajiumiza mimi mwenyewe tu. Na kama ningekuwa nimemchoka, simpendi, hayupo kabisa moyoni, basi hata wewe sasa hivi usingemjua kama hivi unavyomjua. Lakini siwezi.
Unajua mara nyingi sana wewe unaishinda sana kwa sababu una mashairi mengi, una maneno mengi. Najua mimi siwezi kushindana naye katika kuongea, lakini haya sio maisha. Haustahili kuishi katika maisha haya.
Haina maana hiyo sasa. Kabisa. Maana yangu nipo katika kujitetea na kutetea moyo wangu, pia hata uhai. Ingekuwa kama haiko hivi kabisa, ingekuwa rahisi. Lakini sivyo, sivyo kabisa. Ninachoogopa wewe unaweza ukaja kuniangalia hospitali ukiniletea matunda, au kila mfungo tatu ukaja kunifagilia. Siwezi brother.
Sikia, hem tuache mashairi yako bwana.
Nini?
Kwani mimi tumeahidiana kuonana kwa sababu ya kitu gani?
Ha? Dakika moja. Dakika moja ndio hapo sasa kuchukua na kuja. Mimi ninakuja hapo.
Nakupenda.
Matimbwa,
Niambie mpenzi.
unajua mimi sipendi, naumia. Huko juu sababu unajua mimi nakupenda. Usinifanyie hivyo basi.
Lakini hivyo vitu vina sehemu yake kuongea, sio hapa.
Mapenzi yatakuua. Yaani wewe mapenzi yatakuua.
Kwa sababu nampenda. Nampenda. Naamini siku moja yote ataisha. Yote ataachana nayo na atarudi kwangu tu. Ndio maana nimekubali kuumia wakati huu. Kubali mimi. Na mwingine anaondoka, mimi nakubali kulala ndani kwake kama mlinzi. Naacha chumba changu nikiamini siku moja atakuwa wangu. Wangu. Lakini kwa nini kila siku mmoja huyo huyo? Kwa nini yule yule tu? Ah!
Nikwambie kitu. Laiti kama ingekuwa na mahusiano na wanaume wengi ingekuwa kuna tatizo. Eh? Lakini kuna mwanamume mmoja, manake mkoa wawili. Sasa hapa kuna tatizo. Huenda itakuwa huyu mwenzio ni fundi.
Kasoma VETA.
Hiyo sio shida. Mimi nateseka. Naumia.
Mimi najua.
Najua siku moja itakuja kuwa kwangu furaha. Machozi yangu hayataenda bure. Sitakubali kila siku kulia mimi. Siku moja nitafurahi. Nitakuwa naye kwenye maisha ya amani. Na yote haya yataenda, yatapita. Tasahau. Tasahau. Ingawa sasa nimekuwa ndo nyumba ya maumivu.
Hivi unajua kama unalia kama mtoto? Yaani laiti kama ungejua hivi, yani watu wanapita na kuona unalialia, eh? Unataabika taabika kwa sababu ya mapenzi, eh? Au ni mapenzi, yani wanaolialia wote wanalia kwa sababu ya mapenzi. Yaani machozi machozi yanamwagika kwa sababu ya mapenzi tu, hamna kitu kingine chochote. Sasa nikwambie kitu kimoja. Kwa kuwa anayekusumbua ni mtu mmoja, kama wewe huwezi kuachana naye, yaani wewe kuachana naye yule umeshindwa, na anayekusumbua mtu mmoja, mimi sasa nataka nikupe suluhisho. Sababu kila msaada ambao mimi nakupa wewe hutaki, lakini huu ambao nitakupa sasa hivi, yaani ndio suluhisho. Si mtu mmoja tu anakusumbua. Kuna watu wanaitwa wakali wa hizi kazi, baadaye tuonane. Sawa? Ila kama saa mbili mbili, saa 3. Sio analialia mwanamume alili. Na wanaopenda mapenzi yote kazi yao kulialia. Yaani wote wanaopenda mapenzi yani kazi yao kulialia tu. Mikamasi hivyo. Yaani kulialia tu, yani kulialia tu, wanapenda penda mapenzi. Huku ndo mapenzi yamekuja kufia.
Dada. Hodi. Hodi.
Karibu.
Asante.
Vipi? Kwema?
Kwema.
Kwema kweli?
Tunaweza kuongea?
Tuongee pale.
Utamjuaje mwanamke mwenye mapenzi ya kweli?
Mwanamke apende. Mwanamke anashawishiwa.
Kwa hiyo nani mwenye haki ya kupenda?
Mwanaume. Mwanaume ndo anatakiwa apende.
Una maana mwanamke ana picha nyingi sana kwenye sura yake, hata moyo wake pia.
Mwanamke ana siri sana kwenye moyo, ila akiamua kuonyesha pia anaonyesha. Sio lazima akwambie. Kuna namna nyingi sana mwanamke anaweza kuonyesha na ukaelewa.
Kwa hiyo mwanamke akiwa na mwanamume anakwambia,
Ndio.
na akimwacha pia.
Anakwambia. Kumbuka, sio lazima akwambie kwa mdomo. Kulikoni? Kuna nini?
Mapenzi
Imefanyika.
ni bahari ambayo kila mmoja anaogelea awezavyo, lakini hakuna mtu aliyemaliza kina chake. Kuna kitu nataka nikakuonyeshe.
Sawa.
Nikuwekee na hiyo maji ukaoge.
Toga na kuondoka huko.
Asante. Unajua kunipatia
Asante na utamu wako ni zaidi ya asali. Ni wa asili, hauhitaji hata kuongezwa na sukari.
kuliko urembesha pete. Hivi vidole vyangu havifai kuwekwa pete
Sina maana hiyo.
au havipendi?
Wewe unaona nataka nikuveshe pete.
Of course yes.
Basi sawa, hamna shida. Mimi nipo tayari kukuvisha pete. Tena pete nitakayokuvisha wewe haitakuwa ya mabati. Nataka nikuandalie pete amazing ya dhahabu ing'ae kidoleni mwako.
Tofauti na maneno unanipatia kitandani. Yaani kuna muda nashindwa kabisa kujizuia nikikuona. Nakupenda eti.
Nakupenda zaidi ya sana na nakuhitaji sana.
Basi nipe tena.
Unajua rafiki yangu Alex, kwa nini mapenzi yanakutesa?
Unajua nini ndugu yangu? Wewe hujui vile ambavyo mimi najisikia. Na ndio maana unapata nafasi kubwa sana ya kuzungumza. Laiti kama ningekuwa na uwezo ningetoa yale ninayojisikia nikakupatia na wewe uone. Sasa mimi nateseka huyu. Naumia.
Ndio maana niko hapa. Nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia. Hivi ndapo utachukua kisu na kuanza kumchoma choma, eh? Hauoni kwamba unachelewa? Alafu ushahidi, mikono, madamdamu, eh? Mimi nataka nikusaidie.
Bado natafuta suluhisho mpaka leo. Natafuta tiba ya kulimaliza hili tatizo. Si.
Suluhisho hili hapa. Hii unalenga hapa. Alafu Uzuri wake sasa. Hii haina kibali. Hii imetoka Ukraine. Shika. Alex, shika.
Kumuua mtu sio kulimaliza tatizo. Ni kuongeza tatizo. Mimi hiyo hapana, sitaki.
Nimekwambia shika. Alex, shika.
Vipi?
Kawaida.
Hasa kwamba umekaa chini jamani? Hasa kwa nini hujaingia ndani?
Nimeshazoea. Ngoja nikwambie kitu. Katika hii dunia tunayoishi kuna watu wema na watu wabaya. Leo nataka nikueleze kuhusu watu wabaya.
Kwa nini wabaya?
Ili dunia isonge mbele, lazima na wao wawemo. Na sababu ya kuwemo, unahitajika mchozi wa kila aliyekuwa katika hii. Muda mwingine unaweza ukakutana nao ukahisi kwamba hata wao wanavyoutoa kwao wanamaanisha wanakuonea huruma. Hapana, hawana maana hiyo. Maana yao moyo wao una furaha kuliko unavyodhani. Ninachokipenda kutoka kwao, wanatuongezea uwezo wa kufikiri, uwezo wa kutambua na kuamua sehemu gani sahihi ya kukaa. Hawana maana nyingine zaidi ya kuwa na furaha tu moyoni mwao, haswa pale unapokuwa unabubujuka na machozi huku ukisota na damu ikiendelea kukumwagika taratibu, uhai ukipotea.
Kwa hiyo watu wabaya ndio wamekukalisha wewe saa hizi chini.
Hujanielewa. Hujanielewa. Lakini siku moja utajua nini namaanisha. Lakini nataka nijue tu kwamba siku moja utanielewa. Hata kama michozi yangu huioni kwa sababu nipo kwenye bahari kwa mfano inakwenda na maji, lakini utajua nini maana ya. Utajua. Utajua. Ndio, utajua. Nimekubali kuwa nyumba ya maumivu. Nimekubali. Lakini siku moja nitapumzika kwa yote haya ninayokutana nayo. Haijalishi ni wakati gani, lakini ipo. Ipo hiyo. Ipo.
Baby. Vipi?
Kichwa kinanisumbua.
Kichwa?
Nakosa hadi usingizi.
Nikupe maji.
Nimeshakunywa.
Labda unataka nilale kifuani kwako? Njoo basi.
Bwana, niko hapa, anaitwa Madebelidai almaarufu Nabii Mswahili. Unajua kuna bangi na bangili, kimoja inabidi ukae nacho mbali. Kuna njaa na njama, kimoja inabidi ujitahidi katika kukiepuka. Yote kwa yote niko hapa kukukumbusha kwamba usisahau kulike, kucomment na zaidi kusubscribe channel ya Keyto Kae. Andika Keyto mwana wa Kae au Keyto Kae ili uweze kusubscribe, uweze kupata habari na movie tofauti tofauti na comedy ili uweze kupata elimu kwa njia ya burudani. Asanteni sana, ni mimi mtoto wa mzee Mswahili Madebelidai.